Wazazi, ukipa mtoto wako simu, hakikisha hakai nayo muda mrefu bila wewe kumfuatilia. Wewe nenda kaangalia hata nyuma, kaa kama hapo, afu uende nyuma ya dirisha, afu muone anaangalia nini. Wewe mwangalie anaangalia nini. Sasa ndugu zangu, kibaya zaidi hizi simu kuna vipicha vinakuja hata wala sio lazima avitafute, vinaitwa vi ads, yani advertise, yani vimatangazo. Kwa hiyo vinakuja vyenyewe, yani wewe wala ubonye, ili kinakuja chenyewe, mtu amekaa uchi. Amekuja, yani vinakuja vyenyewe. Ndio maana hii simu ni hatari. Usimpe mtoto tu bora atumie, yani uwe makini na simu. Kwa nini ukae nayo simu muda mrefu bila sababu? Ndio hayo, atakuwa na mahusiano na mtu, napiga message, ukiona message zingine unazisoma unakuja kujua tabia ya mtoto wako. Ah, kumbe sasa hivi una mahusiano na mtu fulani. Simu ni changamoto kubwa, lakini tuchukue maamuzi magumu. Kumpa simu ya smartphone utakuja kuilaumu, na kishaingia kule ni ngumu kumtoa.
Kwa sababu mtoto mdogo unapompa simu aitumie aidha kwa vyovyote vile, tayari unakuwa tayari umemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, akili yake yote inakuwa kwenye simu. Na sasa hivi watoto wa siku hizi hata akitoka nje analilia simu, awe wa chekechea awe mtu wa shule ya msingi. Kwa mimi, kwa pendekezo langu, nilikuwa naliomba kwamba simu kwa watoto haifai, kwa sababu inawapotezea dira yao.
Ikaleta madhara kwa sababu kwenye simu kuna mambo mengi. Unaweza ukamwachia mtoto akachukua mara akachezea game au ndo akaangalia kuna mapicha ya ajabu. Sasa pale inabidi mzazi uwe makini kwa kumzingatia yule mtoto. Ukimpa simu awe amezingatia labda saa ingine kwenye masomo, ila sio unampa simu anazingatia kwenye mambo mengine. Kwangu mimi naona kwa staili hiyo simu inaweza kuwa na madhara na faida.
Sisi ndio tunakuja kuharibu watoto kwa asilimia kubwa. Wale watoto zile asilimia 30 zilizobakia ndio wanamalizia kufikia asilimia 100. Kwa sababu mimi nimeshuhudia mwanangu aliadhibiwa pamoja na mtoto wa mzazi mwenzangu mmoja. Yule mzazi mwenzangu alikasirika sana, kwa nini mwana ameadhibiwa shule. Badala ya kusema kwamba safi, mwalimu anayemwadhibu ameshagundua matatizo ya mtoto, ameadhibiwa kwa kosa, yeye alireact na akaenda shuleni kwenda kureact mbele ya walimu. Hebu fikiri, unamfundisha nini mtoto? Unamtengenezea mazingira gani? Awe na kiburi kwamba wewe ni nani, baba yupo atanisaidia. Umeona? Pili, sasa hivi tunakuwa tuna tabia ambazo si nzuri, aidha kwa watoto wa kiume, wanaume au wanawake. Mwanaume anaweza akasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Mwanamke anaweza akasema hivyo hivyo, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Ina maana tayari, kwa sababu kile kitu sio cha kwake kwa wakati ule, basi akichukulii kwenye moyo kwamba ni mtoto kama alivyokuwa mtoto wake. Kwenye swala la kujiongeza tu kwamba swala la kudhibiti matumizi ya watoto ya watoto kuhusu simu ni kazi moja kubwa kidogo. Labda tu watoto tuwatie hofu ya Mungu, kama hofu na Mungu kwamba bana, matumizi ya simu ukitumia hivi na hivi na hivi kuna madhara fulani utapata moja mbili tatu, lakini ukitumia katika mifumo ya hivi na hivi na hivi unaweza kupata faida moja mbili tatu. Aidha hupati faida kabisa au unapata hasara moja kwa moja. Huenda labda tukafollow kidogo simu. Hapana, watoto wana akili sana. Hiyo.
Tumetoka kwenye mada hiyo, lakini pia linachangia kwamba kila mmoja sasa hivi anataka kuwa kichwa cha familia. Kwa bado nidhamu ile ya kujua mipaka ya mama ni ipi, baba ni ipi, sasa hivi nayo yote inafutwa. Inawezekana ni kwa sababu ya haki sawa. Lakini ukweli kabisa katika mgogoro kama huu unasababisha utengano mkubwa katika familia, na watoto hawa wakati mwingine wanaweza kaungana na mzazi huu kumshambulia mzazi mwingine, na wakati mwingine na huyu kumshambulia, kwa sababu mmeshawagawa kimakundi. Ile migogoro ya mzazi na mzazi, kuna mazingira sahihi Ya kukutana na kuweza kuimaliza. Wakati mwingine kama ni watoto ambao wanasoma, wakati mwingine wanaweza kutoka mchana yule kukawa na tofauti, basi ni kutafutana kwa hekima kama wazazi, mkazungumza lile swala mkalimaliza, lakini wanapokuja watoto wakuje waje kukuta furaha ya baba na mama.
Anakiona kwa wazazi, je, ndicho ambacho mtoto atakuwa nacho. Mambo mengi sana wanarithi. Na mwanasaikolojia mmoja akasema, baba akimpiga mama ujue kabisa na mtoto wa kiume aliyezaliwa ataanza kupiga mke wake, kwa sababu alishaona, alikuwa anaona. Mama akimnyanyasa baba, kwa sababu mambo ya kupiga nadhani ni mara chache kwa mwanamke ampige mume, labda itokee, lakini ni nadra, isipokuwa mama akimnyanyasa baba kwa namna yote, basi na binti akija kule watafanya vile vile. Sasa madhara ya migogoro ya wazazi ni kwamba tunarithisha watoto nao wakawe na migogoro. Wewe angalia tu ndoa yoyote ile ambayo ina mgogoro, ujue na watoto na wataenda vile vile, wataenda ile ile, kwa sababu walitoka kwa wazazi wakawa na tabia ile. Isipokuwa kama baba au mama watakuwa na hekima ya kuhakikisha kwamba sisi watoto hao tunahakikisha tunawalea wasiingie kwenye maisha ambayo sisi pia tumeishi. Kwa mfano, tumegusia swala la neno la Mungu.
Kwa sababu wanafundisha mambo ya nini? Ya Kikristo. Nikamwambia waache watoto wafanyeje waende. Kwa hiyo watoto wakawazuia kama Jumapili mbili. Watoto wakawa wanakuwa yani wananyong'onyea, watoto ikifika Jumapili wanalia. Nikamwambia siwaache waende. Akasema hamna, siwezi kuwaruhusu kwenda. Lakini baadaye nikaona huu ni upuuzi, nikawa nawakazania mwenyewe, mwe mnaenda. Akasema mimi nitakupiga. Nikamwambia kama ukinipiga sawa, lakini watoto waende. Watoto wakawa wanajaribu kusema tunafundishwa vizuri maadili kule shuleni na mwalimu wetu. Mwalimu anaitwa Sara, anatufundisha vizuri kuhusu mambo ya labda kutembea njiani, makundi tunayokutana nayo, kuheshimu wazazi, mambo ya dini, kuogopa vitu vya ajabu ajabu. Watu wanakuja wanafanyaje? Hata mwenyewe aniambia mama, ukifanya hivi na hivi kumbe ni vibaya. Ambia kumbe na mwalimu anawafundisha yeye. Kwa hiyo mimi nawashukuru walimu na wazazi walezi kwa ajili ya watoto wetu. Nawashukuru sana walimu.